Na yote ya kumshangilia Bwana. Na shetani shauri yake, kwa sababu tuko tayari kuifanya kazi ya Bwana. Haleluya. Tuwapigie watoto tena makofi mazuri. Hiyo wanaofanya ni kazi kubwa. Wengine ukaitwa hapa ufanye hizo wanafanya, unashindwa. Haleluya. Lakini tunamshukuru Bwana kwa ajili ya watoto wetu. Mungu awabariki na tena na tena. Haleluya. Muda wangu umeenda na niko na neno kwa ajili yako mchana wa leo. Haleluya. Na hakuna chochote kile ambacho kitazuia. Amen. Si shetani, si nani. Labda unasikia sauti yangu unasema kumeendaje? Kumeenda vizuri. Amen. Na shetani hana chake. Haleluya.
Amen.
Kile ambacho Bwana yuko nacho kwa ajili yako, Bwana atakupatia. Haleluya.
Amen.
Ningependa ukasifungue masikio yako ukasikize Bwana anasema nini na wewe. Amen.
Amen.
Kwa hivyo moja kwa moja tutaenda kwa neno la Bwana mchana wa leo. Na namshukuru Bwana kwa ajili ya hii nafasi ambayo Mungu amenipatia ili nikaweza kulileta neno mchana wa leo. Haleluya. Nashukuru Bwana kwa ajili ya mchungaji wetu pamoja na mama. Ningependa tuweke mikono pamoja tukaweza kuwaenzi. Amen. Mungu awabariki. Wapendwa, ni vizuri kuwa mahali na mchungaji. Amen. Na ningependa kusema hivi ya kwamba tukaweza kuwashika mikono watu hawa wa Mungu.
Amen.
Maana ndio ambao Bwana ametupatia, tukawashike mikono na tutaenda mbali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Basi mchana wa leo ningependa tukaweza kuenda kwa neno la Mungu. Na tangu jana nilikuwa nafikiria itakuwaje, manake sauti yangu ndio hii, itakuwaje? Nikamwambia Mungu itakuwaje? Lakini wajua Mungu ni Mungu. Na Mungu ni mzuri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema ya kwamba nitahubiri tu. Lakini alikuwa anasema kama sasa sauti hii namna gani? Nitahubiri.
Amen.
Amen. Shetani ajipange. Kwa hivyo kama nimesimama kuhubiri, mbone utabarikiwa. Amen. Kwa sababu kila adui ambacho alikuwa anataka kukizuia hawezi, na tayari ameshindwa, kwa sababu mimi hapa. Haleluya.
Amen.
Nenda kwa Biblia yako ufungue nami katika kitabu cha Yeremia mlango wa 32. Tasoma mistari michache. Bwana amenipa neno hili kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Haleluya.
Amen.
Na mchana wa leo ninaongea kuhusu Mungu wa yasiyowezekana. Sema Mungu wa yasiyowezekana.
Mungu wa yasiyowezekana.
God of impossibilities. Haleluya.
Amen.
Huyo ndiye tutamwongea mchana wa leo kwa dakika chache ambazo tuko nazo. Yeremia 32 kuanzia mstari ule wa 26 na wa 27, alafu tutaendelea. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamuongelesha Yeremia na anamuuliza swali. Haleluya. Ya kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote ambalo siliwezi? Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu, na bila yeye hakuna chochote ambacho kinafanyika, na yeye ndiyo mwanzo na ndiyo mwisho. Hakuna kigumu mbele zake. Sasa swali hili likiulizwa ya kwamba Mungu ni wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu ambalo Mungu haliwezi? Hakuna. Tunajua ya kwamba hakuna, kila kitu Mungu anakiweza. Haleluya. Hata lile ambalo mwanadamu anasema ya kwamba ni ligumu, Mungu analiweza.
Amen. Ana uwezo wa kutenda ya ajabu, ana uwezo wa kufanya makubwa. Haleluya. Kwa hivyo tuna mtu wa kukimbilia, ndiye Mungu wetu. Amen. Kabla sijaendelea sana, tulipokuwa shuleni nilikuwa na ndugu yangu ambaye ni mkubwa na ni mkubwa wa umbo. Haleluya. Alikuwa ni kibonge na nilikuwa ninajivunia sana. Haleluya. Hata watu wakinichokoza mimi nami ninawachokoza. Alafu ninakimbia moja kwa moja kwa ndugu yangu, kwa maana ninajua ya kwamba hawawezi kumfanyia kitu. Kwa urefu yeye ni mrefu. Haleluya. Kwa unono usiseme. Haleluya. Kwa hivyo nikajua ya kwamba hata nikiwachokoza, nikienda kwa ndugu yangu kila kitu ni sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, tunaye mtu wa kukimbilia. Tunaye Mungu wa kumkimbilia wakati wote. Na yeye Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kuna mtu ana mwili hapa? Yeah. Kwa hivyo kama una mwili, Mungu ni Mungu wako. Na anakuuliza kuna kitu ambacho hakiwezi? Hakuna. Kila kitu kinawezekana kwake. Hata kile ambacho unasema kwamba ni kigumu, yeye anakiweza. Amen. Twende katika kitabu cha Yohana tukaone jambo lingine hapa. Yohana mlango ule wa 9. Tasoma kuanzia mstari ule wa kwanza. Tusome pamoja Yohana mlango wa 9. Kama umefika tusome. Hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi za Mungu, kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope macho, akampaka matope macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yamefumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, huyo yuko wapi? Akasema, mimi sijui. Haleluya. Mchana wa leo Mungu anaenda kutusaidia. Haleluya. Mchana wa leo Mungu anaenda kukusaidia wewe na mimi na kunisababisha ya kwamba nikaweze kumjua kuwa yeye ni Mungu wangu na ni Mungu ambaye yale ambayo ninasema ya kwamba ni magumu kwangu, yeye anayaweza. Haleluya.
Mahali hapa Yesu alipokuwa katika kutembea tembea akifanya kazi ya Mungu, neno linasema ya kwamba akamwona huyu kipofu ambaye alizaliwa kipofu. Haleluya. Na wanafunzi wake wakawa na mzigo na huyu jamaa. Maanake walimuuliza Yesu ya kwamba kati ya huyu na wazazi wake ni nani ambaye amefanya dhambi hata huyu akazaliwa hivi ambavyo tunamuona kipofu? Haleluya. Na Yesu akawajibu vizuri, akawaambia ya kwamba huyu hajafanya dhambi wala wazazi wake hawajafanya dhambi, lakini imefanyika hivi ili mapenzi ya Mungu yakaweza kutendeka. Haleluya. Wapendwa, saa nyingine tunapitia hali tunasema ya kwamba Mungu alikuwa wapi? Haleluya. Kwa nini imefanyika hivi? Amen. Kufanyika kipofu huyu jamaa ama kuzaliwa kipofu ilikuwa ni kwa ajili ya sababu nzuri. Amen. Mara ngapi unapitia hali mbaya unasema ya kwamba Mungu yuko wapi? Mara ngapi unapitia jambo unasema Mungu mbona hajaniepusha na hili? Kuna uzuri na hiyo ambayo unapitia. Haleluya. Na kabla tumalize mchana wa leo ibada hii, utamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho unakipitia ambacho ni kiovu ama ni kibaya. Utamshukuru Mungu kwa sababu unapitia hicho. Haleluya. Kwa sababu Mungu hajaachilia hiyo ikatendeke maishani mwako kwa ajili ya wewe ukaweza kuteseka. Haleluya. Hata kama unateseka, kuna uzuri katikati ya hiyo kuteseka. Amen. Kuna uzuri gani ya huyu jamaa kuzaliwa kipofu? Kuna uzuri gani? Mtu amezaliwa anaitwa labda na mama yake fulani njoo, hawezi kuenda ni mpaka ashikiliwe mkono apelekwe kwa mama. Haleluya. Fulani fanya hivi, hawezi kufanya. Haleluya. Anaambiwa shika, hawezi kuona. Hata kama anapewa chakula, ndio shika chakula, nafanya hivi ndio apewe. Bwana sasa, kuna uzuri gani hapa? Haleluya. Lakini kuna uzuri. Yesu akasema ya kwamba huyu wala wazazi wake hawajafanya dhambi, lakini imefanyika hivi ili mapenzi ya Mungu yakaweza kudhihirika ndani mwake. Haleluya. Mpendwa, nimekuja na matangazo mchana wa leo ya kwamba ile ambayo unapitia, ile ambayo unasema ya kwamba ni mbaya, kuna uzuri katika hiyo. Haleluya. Labda unasema ya kwamba mbone Mungu akaniruhusu niolewe na mwanamume huyu. Kuna uzuri katika hiyo. Haleluya. Mbona unasema kwamba mbone Bwana akaniruhusu niingie katika biashara hii na biashara hii iko hivi ilivyo. Kuna uzuri katika hiyo.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu kulikuwa na uzuri gani wewe jamaa kuteseka? Maana ni mateso. Haleluya. Hata ambaye kwamba wako adui wanakuja, wenzake wanakimbia, yeye adui akimbilie wapi? Haleluya. Lakini kulikuwa na uzuri katikati ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anaenda kubadilisha ile mambo ambayo unaipitia, unasema ya kwamba mimi sijaona raha katika jambo hili. Mungu anaenda kupeana raha katika jambo hilo ambalo unalipitia, ambalo unasema ya kwamba ni kubwa na haujui utafanya nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, mara nyingi ambazo tunapitia na kuanza kulalamika, mchana wa leo nimekuja kuambia kwamba usilalamike. Haleluya. Lakini lione hilo jambo ambalo unalipitia na umwambie Mungu ya kwamba kuna uzuri gani katikati ya hii. Haleluya. Kwa sababu kuna uzuri kwa uhakika. Kuna uzuri kwa uhakika katika hilo jambo ambalo unalipitia. Haleluya.
Amen.
Hey, kuna huwa napendezwa na matunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna matunda mengine yanaitwa kuna chungwa ingine inaitwa tamu chungu. Haleluya. Nani ashaona hii chungwa inaitwa tamu chungu? Yaani iko tamu na tena iko chungu. Mungu wetu ni wa maajabu. Bwana asifiwe sana. Sasa ninakutangazia hivi ya kwamba katika hayo machungu yako ambayo unayapitia kuna utamu Ya hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anaenda kukutendea, Bwana anaenda kukushughulikia kwa sababu yeye anaweza.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja Hana akawa anateswa na Penina, na akasema ya kwamba itakuwa hivi mpaka lini? Kwa sababu kila wakati alipokuwa akitaka kutuma mtu aende kwa duka ama mtoto aende kwa duka, ni mashutumu anapewa Hana. Haleluya.
Amen.
Na wajua watu ni werevu sana, anaweza kukuambia jambo hili lakini kumbe anataka kukuambia jambo hili. Huwa hakwambii direct. Haleluya. Ninamuona Hana akiteseka katika boma hili ambalo ameoleka. Haleluya.
Amen.
Anataka kutuma mtoto, anamuita mtoto wa Penina, anasema njoo njoo njoo, nataka nikutume dukani ukalete chumvi. Bwana asifiwe sana. Na mtoto anakuja, lakini Penina moyoni mwake anamkejeli Hana na anamwambia maneno ya kumshtumu Hana. Haleluya.
Amen.
Nasema kama si mtume watoto wenu. Anamwambia tu kimpango, hamwambii Hana si uzae utume mtoto wako. Anamwambia kifundi. Haleluya. Anamwambia kistaili nzuri. Si mtume watoto wenu, lakini haongei na Hana. Anasema si mtume watoto wenu. Bwana asifiwe sana. Na Hana akaumia moyo. Lakini napendezwa na Hana, hakuendelea kulalamika. Manake bwanake siku moja alimuuliza ya kwamba Hana mke wangu, mimi na watoto 10 bora nani? Bwana asifiwe sana. Lakini Hana akawa moyoni mwake ana kilio cha Mungu amuondolee hii ambayo anapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema ya kwamba sitabaki hapa, naenda katika nyumba ya Bwana. Akaenda katika nyumba ya Bwana na akaomba, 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 akaomba mpaka sauti ikaisha, ikabaki mdomo oh, oh, lakini hakuna sauti. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya maombi na kumimina moyo wake kwa Bwana, mpaka siku moja mtumishi wa Bwana akamwambia ya kwamba mbone wewe unakuwa mlevi hivi? Haleluya. Utaacha lini divai yako? Akamwambia kitu kimoja nataka ujue mtumishi, ya kwamba mimi usinidhanie kama niko kama wanawake wengine, lakini kama unionavyo ndivyo ambavyo nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Alikuwa na hitaji gani? La kupata mtoto. Na akaomba akasema, Bwana, hata ukinipa huyo mtoto nitakurejeshea katika nyumba yako ili akaweze kukutumikia. Bwana asifiwe sana. Na Mungu yule ambaye tunaongea habari zake mchana wa leo ya kwamba ni Mungu wa yasiyowezekana, akamjibu Hana. Haleluya. Samueli akazaliwa. Haleluya. Na Samueli alipozaliwa tunamuongea mpaka leo. Haleluya. Lakini niambie kuhusu wana wa Penina. Kwanza hata mimi siwajui. Ama wewe unawajua wanaitwaje? Niambie mmoja. Wana wa Penina wanaitwaje majina yao? Haleluya. Lakini mwana wa Hana Samuel.
Samuel.
Haleluya. Mungu anaenda kubadilisha mambo yako.
Amen.
Yale mambo ambayo unasema ni machungu, anaenda kutoa matamu katikati ya hiyo. Kwa sababu gani? Haujapitia ile ambayo unapitia kwa sababu wewe usumbuliwe, lakini unapitia yale ambayo unapitia kwa sababu gani? Ili kazi ya Mungu ikafanyike maishani mwako.
Amen.
Haleluya. Wakasema ya kwamba ni nani aliyefanya dhambi? Yesu akasema ya kwamba huyu wala wazazi wake hakuna aliyefanya dhambi, lakini bora hii ambayo imefanyika, kwa sababu kazi ya Mungu inaenda kufanyika.
Amen.
Haleluya. Angalia hii. Na alipokuwa amepatana na Yesu, Yesu akatupa mate chini na akatengeneza matope, akampaka kwa macho, akamwambia nenda Siloamu, Nenda ukaoge, kuna mazuri yanaenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, yale mambo ambayo saa nyingine tunayadharau yana umuhimu sana. Haleluya. Saa nyingine unaona kuamka asubuhi na mapema ni nzito mno. Hapana, sio nzito mno. Kuna mazuri. Haleluya.
Amen.
Saa nyingine unaona kuja ibada, si nimekuwa huko tayari asubuhi, kwa nini nirudi tena? Kwa nini? Hapana, kuna mazuri. Haleluya.
Amen.
Yesu akatupa mate chini na akampaka. Ingekuwa labda ni mmoja wetu angesema kwamba unafanya uchafu juu ya uso wangu, lakini ninaona huyu kipofu akavumilia kupakwa matope ya mate ya Yesu. Na akaambiwa aende Siloamu. Sijui aliendaje. Hatujaambiwa aliendaje, lakini neno linasema ya kwamba alienda na akaoga, na alipomaliza kuoga akawa mzima. Haleluya.
Amen.
Na watu ni wa ajabu. Haleluya. Sema watu ni wa maajabu.
Watu ni wa maajabu.
Badala ya kufurahia ya kwamba huyu alikuwa akiomba, sasa hivi anaona huyu ni fulani, huyu ni fulani, anaona mambo, anaona magari, anaona watu. Badala ya kufurahia, wakawa hawaoni raha juu ya hiyo. Mpaka wakamuuliza ya kwamba, wengine wakasema ya kwamba huyu ni yule ambaye alikuwa kipofu akiomba pale. Wengine wakasema ya kwamba ndiye. Na wengine wakasema ya kwamba hapana, si huyo, ni kufanana, wamefanana. Haleluya. Lakini neno linasema ya kwamba yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Mliniona ninaomba, sasa hivi ninaona.
Amen.
Na kwanza nakuona wewe umevaa, wewe unakuona, nakuona, nakuona, naona, ninaona. Haleluya. Na wakasema ya kwamba huyo aliyekutendea haya yuko wapi? Kizaza. Bwana asifiwe sana. Akasema mimi hata sijui. Sijui. Na hao jamaa wakawa na concern sana na yeye, wakaendelea kumuuliza, kumshtumu. Wakamuuliza kwamba sisi tunajua huyu aliyefanya hivyo si mtu wa Mungu. Na hatokani na Mungu, kwa sababu amefanya hayo siku ya Sabato, na tunavyojua siku ya Sabato ni siku ya kupumzika. Huyu aliyefanya hayo, huyo hatokani na Mungu. Akawajibu vizuri akasema ya kwamba mimi ni nani? Ninyi nani? Haleluya. Huyo mtu si mzuri. Haya ambayo amenifanyia si mzuri. Si mzuri. Akawashangaa. Wakasema ya kwamba wacha tuende kwa wazazi wako. Wakaenda naye kwa wazazi wake. Wakasema mnasemaje juu ya huyu? Maanake walikuwa wanataka uthabiti na uhakika ni nini hiki ambacho kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliwajibu akasema ya kwamba Yesu yule aliyenipaka matope aliniambia niende Siloamu na niko mzima kama hivi ambavyo mnaniona. Haleluya.
Amen.
Walipoenda kwa wazazi wakasema ya kwamba mnasemaje juu ya huyu? Neno la Mungu linasema ya kwamba waliogopa. Waliogopa Masadukayo, hayo Mafarisayo, hao walimu waliogopa. Haleluya. Wakasema ya kwamba sisi tunachojua huyu ni mwana wetu, lakini habari za kuponywa kwake sisi hatujui. Haleluya. Walisema hivyo kwa sababu ya kuogopa Wayahudi. Haleluya. Wakasema ya kwamba muulizeni yeye mwenyewe kwa sababu huyu ni mtu mzima, atajielezea. Haleluya. Napendezwa na majibu yake. Wakaendelea kumshtumu na kumuuliza mpaka akafika sehemu akasema ya kwamba na ninyi je, mnataka kumwamini? Bwana asifiwe. Kuna kitu wapendwa ambacho nataka ukaweza kukijua mchana wa leo kabla hatujamaliza, ya kwamba Mungu yuko na uwezo, na Mungu huyu ambaye tunaongea habari zake ni Mungu wa yasiyowezekana.
Amen.
Mungu wa yale mambo ambayo tunasema ya kwamba ni magumu, yeye ni Mungu wa hayo kuyatenda na kuyatimiza. Alimuuliza swali Yeremia Aliposema ya kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote ambalo siliwezi? Ni lipi hilo ambalo siliwezi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna kitu ambacho Mungu hakiwezi. Yuko na uwezo wa kujibu kilio chako. Yuko na uwezo wa kujibu masumbufu yako. Haleluya. Kwa sababu kuna uzuri kwa nini Mungu ameiruhusu ile ambayo unapitia ya kwamba unaipitia. Kuna uzuri katikati ya hiyo. Haleluya. Katika hayo mauchungu kuna utamu. Haleluya. Ndipo sa Mungu akakuruhusu ukaingia kwa hiyo biashara. Ndipo sa Mungu akakuruhusu uoe huyo mke. Haleluya. Na wewe sasa unasema kwamba nimeolewa na shetani. Shetani si shetani, ni binadamu. Bwana asifiwe sana. Lakini usione shetani, ona Mungu katikati ya huyo, kwa sababu katikati ya hayo magumu Mungu anaenda kujitukuza.
Amen.
Imefanyika hivyo ili mapenzi ya Mungu yakaweza kutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ushuhuda mwingine nilisikia ya kwamba kuna mpendwa alikuwa anaenda safari na alikuwa amejipanga vizuri sana ya kwamba hataki akose kuwahi kwa saa nzuri. Haleluya.
Amen.
Na akaenda kwa stage, na alipokuwa yuko karibu na stage hiyo gari ikawa imepita. Bwana asifiwe sana. Na akajilaumu akasema, kwa nini nimekosa ile gari? Kwa nini nimekosa? Kwa nini nimekosa? Kumbe katikati ya kukosa hiyo gari kuna mazuri. Haleluya. Akasubiri hapo kwa barabara, akapata gari nyingine. Kwenda muda sio mrefu, akapata ile gari ambayo ilikuwa ni ya panda, imepiringia na imeua. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akawa na kisababu ya kukosa kuipanda ile gari. Ungekuwa ni wewe ungeanza kulaani. Why? Kwa nini? Why? Kwa nini? Kuna mazuri katikati ya mabaya ambayo unapitia. Haleluya. Kwa hivyo mchana wa leo wapendwa, sijakuja na mambo mengine, nimekuja nikutangazie. Bwana amesema ya kwamba nena na watu wangu ya kwamba mimi ni Mungu wa yasiyowezekana. Haleluya. Kwa hivyo ujue mpendwa ya kwamba kile ambacho unakipitia Mungu yuko pamoja na wewe na yuko na uwezo wa kukutoa na mpaka ukaweza kufurahia.
Amen.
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 Ninaona Mariamu yule ambaye alimzaa Yesu aliuliza swali, akamuuliza malaika ya kwamba itakuwaje, maanake mimi sijui mwanamume. Akaambiwa Roho wa Bwana atakuja juu yako, na akaamini mara moja. Haleluya. Akafurahia akasema kwamba na iwe kwangu kama ulivyosema. Haleluya.
Amen.
Nataka kabla hatujamaliza nikuonyeshe mambo manne tu kwa haraka tukaweza kumaliza mchana wa leo. Haleluya. Ili huyu Mungu wa yasiyowezekana akaweza kuwa pamoja na wewe na akaweza kukusaidia. Jambo la kwanza, ili Mungu wa kufanya yale ambayo hayawezekani awe pamoja nawe, ni ukaweza kutoka stage ya malalamishi. Haleluya.
Amen.
Toka katika stage hiyo ya kulalamika. Mungu mbona, Mungu mbona, kwa nini, kwa nini Mungu, kwa nini? Toka katika stage hiyo. Haleluya. Na ukishatoka katika stage hiyo, nenda stage nyingine ambayo ni ya kujua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu ya wewe kuwa katika hiyo hali. Amen.
Amen.
Toka katika stage ya malalamishi uende katika stage ya kujua ya kwamba kumbe hii ambayo ninapitia ni Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ya tatu, unaweza kufanya kama vile Hana alivyofanya. Hana aliomba na akafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na Katika kuomba kwake Mungu akamjibu. Amen. Kwa hiyo jambo la tatu, unaweza kufunga na ukaomba kwa lile ambalo unalipitia, hata kama ni ligumu namna gani. Usiseme ya kwamba Mungu, oh Mungu, Mungu, na ukabaki hapo. No. Chukua hatua. Bwana asifiwe sana, ya kuomba, naye Mungu atakutana na wewe. Na ya mwisho, shukuru. Amen.
Amen.
Shukuru Mungu ya kwamba yeye Mungu wa yasiyowezekana yuko na uwezo wa kukutoa hapo na kukuweka katika sehemu ya mpaka ushangilie, useme ya kwamba Mungu amenitendea. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo shukuru kama Mariamu alivyoshukuru, akasema ya kwamba ninajua ya kwamba haiwezekani ya kwamba mimi nikapate mtoto, lakini kwa sababu ya neno lako ninaamini. Amen. Na akamshukuru Mungu na Yesu akazaliwa mpaka tunamhubiri. Haleluya, mchana wa leo. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, nimekuja na maneno hayo ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa yasiyowezekana, na anaenda kutuinua, anaenda kututendea maishani mwako, maishani mwangu.
Amen. Amen.
Haleluya. Nataka ukaweza kuinamisha kichwa chako mchana wa leo. Nataka ukaweza kunena maneno mbele zake Bwana mchana wa leo. Mungu yuko na lengo na shabaha mchana wa leo kukuinua, kukusaidia, kukutendea mema. Mwite Bwana maishani mwako. Mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana ninakuhitaji. Mwambie Bwana ninakuhitaji. Ukaniongoze, ukanipiganie. Tazama maisha yangu, tazama njia zangu, tazama mienendo.